Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wote wawili, ndugu katibu wa Chama cha Mapinduzi, ndugu wajumbe wa kamati kuu, karibuni sana. Karibuni Dodoma, Dodoma pazuri. Watani zetu Wagogo najua wametukaribisha vizuri. Baada ya haya sasa nimefungua kikao rasmi. Katibu.
CCM oye! Wajumbe oye! Mapinduzi! Ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu makamu mwenyekiti, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Zanzibar, ndugu wajumbe wa kamati kuu, wajumbe wa halmashauri kuu na ndugu wageni mbalimbali waalikwa, ndugu mwenyekiti, kikao hiki cha halmashauri kuu ya taifa kina kazi moja kubwa. Tulipokutana tarehe 13 mwezi Disemba, labda kabla sijaendelea nitamke kwamba wajumbe wanaotakiwa kuhudhuria humu ndani baada ya wengine kuteuliwa kwenye nafasi mbalimbali za serikali ni 382. Walioko humu ndani ni 376. Kwa hiyo quorum imetimu.
Lakini ndugu zangu wajumbe, leo tumekutana hapa kwa kazi maalum. Chama chetu cha Mapinduzi ni chama kikubwa, ni chama ambacho kinategemewa na kila mmoja, lakini ni miongoni mwa vyama vya miaka mingi vikongwe katika Afrika. Nafikiri tu wa pili baada ya ANC. Tumefanya mengi, tumefanya mabadiliko mengi. Kwa hiyo tumekutana leo hapa kwa ajili ya kazi hiyo maalum ambayo tulianza kuifanya kwenye tarehe 13 mwezi wa 12 tulipokutana Dar es Salaam. Ni matumaini yangu leo tutakuja kuikamilisha kikamilifu ili tuweze kutoa ripoti kesho kwenye mkutano mkuu. Kwa hiyo mabadiliko ni kitu kizuri. Wako wengine walikuwa wanazungumza na nataka niliseme hapa tu kwamba makatibu wa CCM wa mikoa ni vyema lazima wawepo hapa. Nawaambia sio lazima wawepo, kwa sababu hata katika serikali huwa kuna mawaziri wana kikao chao na MTC ambacho ni kikao cha makatibu wakuu. Wengine wanazungumza hawa wakikosa makatibu wakuu, makatibu wa CCM humu utakuwa huna wawakilishi. Nikawaambia mbona miaka iliyopita walizomea wakiwemo humu humu, mbona hawakusimama hata kupigana walipokuwa wakiimba wana imani na mtu fulani, mbona walikuwemo? Mwenyekiti alikuwa anawalipa mshahara, lakini bado walimuimbia kwamba wana imani na mtu fulani. Nataka nilizungumza hili kwa uwazi kwamba makatibu wa CCM ni waajiriwa. Anayetaka lazima awepo humu akagombee wenyekiti. Ninataka nilizungumze hili ndugu zangu kwa uwazi, ili kusudi tukubali mabadiliko tunayoyataka. Wako wengine wanazungumza wajumbe wa NEC wa wilaya wale ni lazima wawepo. Kwenye taarifa za wale waliogombea ubunge 85 waligombea wajumbe wa NEC. Na saa nyingine tunazovisha juhudi zinazotakiwa kufanywa kwenye majimbo na wabunge. Mbunge yuko huku anatetea, mjumbe wa NEC anazunguka kila mahali. Sinafuu ukae usubiri ugombee tu.
Ninajua maneno haya saa nyingine yatawagusa, lakini napenda kuzungumza ukweli. Kwa hiyo ni lazima tujipange katika kufanya mabadiliko. Wajumbe wa NEC, mavyeo ni mengi, nilizungumza, wala wasiwe na wasiwasi. Sisi ndio watawala, sisi ndio serikali, na ushahidi unajulikana, kwa sababu wengine nimeshaanza kuwachukua chukua. Tukubali mabadiliko kwa ajili ya chama chetu, kwa faida ya chama chetu. Na hiki Chama cha Mapinduzi ndiyo kila mmoja anakitazama. Leo hapa tuko kwenye kikao hapa cha NEC, Chadema wanatuangalia, CUF wanatuangalia, nani wanatuangalia, hata ambao sio wanachama wapo. Nina uhakika watakuwa wamejaa kwenye TV wanaangalia CCM wanafanya nini, kwa sababu chama hiki ni chama kikubwa, na hivyo ni lazima tufanye mabadiliko makubwa kwa faida ya chama chetu na kwa taifa letu. Ndugu zangu, nimeona nilizungumza hili kama mwanzo, lakini nawakaribisha sana kwa ajili ya kutoa maamuzi mtakayoona yanafaa kwa faida ya chama chetu na mwelekeo mpya wa chama chetu. Ninawashukuru sana, asanteni sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Baada ya hapa natamka kikao nimekifungua rasmi. Asanteni sana.
Kwa kweli tunasubiri mkutano kwa hamu, kwa sababu tunafahamu kuwa kutatokea mabadiliko mengi sana ambayo yataimarisha chama chetu kwa maana ya uongozi, lakini usimamizi mzuri zaidi wa wanachama pamoja na shughuli zote za chama, lakini vile vile itatoa fursa nyingi zaidi kwa wanachama wengi zaidi kugombea nafasi mbalimbali, kwa sababu kama mnavyofahamu mfumo ulivyo sasa hivi, ilikuwa kiongozi mmoja anaweza kuwa na nafasi za uongozi nyingi, pengine unakuwa mneki, unakuwa mwenyekiti wa chama, unakuwa mbunge, unakuwa DC, mara unakuwa RC, unakuta mtu mmoja anakuwa na vitu vingi. Sasa ile yenyewe sio baya, lakini ukitambua hali halisi ni kwa wewe mtu mmoja huwezi kutoa huduma nzuri kwa nafasi zote hizo na kweli ukatendea haki nafasi zako.
Kwangu mimi ni mkutano mkuu ni jambo kubwa na jambo zito, lakini niseme tu kwamba mabadiliko haya, unajua chama chochote cha siasa lazima kiwe kinabadilika kila baada ya muda. Mambo yaliyokuwepo mwaka 1977 sio ya sasa. Mfumo wenyewe wa uchumi duniani umebadilika. Mabadiliko ni jambo la msingi sana katika chama ili kutoa nafasi chama kirebrand tena na kuweza kusonga mbele.
Kwa hiyo tuna matarajio makubwa kwa sababu mabadiliko ambayo yanakwenda kufanyika ni kwa maslahi ya Watanzania na vile vile ni kwa ajili ya kuzidisha uimara wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo tuna matumaini makubwa na tunajua mwenyekiti ni mtu ambaye anafanya kazi kubwa sana, na kila kinachofanyika basi kimefanyiwa utafiti wa kina na kimefanyiwa kazi vizuri zaidi, na tunaona kwamba kutakuwa kuna utendaji mzuri zaidi kwenye ngazi ya Chama cha Mapinduzi, lakini vile vile kwa upande wa serikali ambayo iko madarakani kupitia Chama cha Mapinduzi.
Kiufupi kwamba mkutano huu ni mkutano wa kawaida na mabadiliko yanayotakiwa kufanyika ni mabadiliko ya kawaida ambayo kwa sasa huku nje tukiongelea basi tutakuwa tunasema uongo. Mpaka baada ya mkutano ndio mabadiliko hayo tunaweza tukayaongelea kwamba yalikuwaje na yatakuwaje. Lakini tuko vizuri, tumejipanga vizuri na tunamsapoti mheshimiwa mwenyekiti kwa nguvu zote, na kiujumla kwamba chama hiki ni chama kikongwe.